Ndugu mtazamaji wa Wajumbe Studio, uko nami MC Nyelanyela. Siku ya leo tupo na dada yetu Elika. Tutazungumza naye mawili matatu juu ya siku yake ya leo, maana siku ya leo ni siku ya send off yake. Tutapata kuzungumza naye mawili matatu, twende moja kwa moja tupate kujua dondoo mawili matatu juu ya dada yetu Elika. Majina yako yote matatu.
Kwa majina naitwa Elika Omari QS.
Asante sana. Unajisikiaje katika siku ya leo?
Najisikia vizuri.
Najisikia vizuri sana. Asante sana. Labda nipate kujua wewe ni mtoto wangapi katika familia na mko wangapi ndani mwenu?
Mimi ni last born. Mtoto wa pili.
Asante. Je, ndani mwenu kuna wa kike wangapi?
Wa kike mmoja ndo mimi mwenyewe.
Na ambaye ni wewe mwenyewe. Asante sana. Lastborn wanapenda sana vitu vitamu vitamu. Sijajua kama na wewe ni moja kati yao au sio mwenyewe.
Ya nipo.
Je, katika vyakula unapendelea sana kula vyakula gani? Yaani unapendelea kupika vyakula gani? Kwamba hivi ukiingia kupika mume wako anasema kweli hapa nimepika.
Nyama
Na nini kingine?
na pilau.
Okay, nyama na pilau. Asante. Labda tumetoka nyumbani, tumetoka kanisani, nadhani mengi umeona na mapokeo makubwa umeyaona. Labda una jambo gani la kuambia waliokusaidia kwa namna moja ama nyingine katika shughuli hii?
Mimi napenda kuwashukuru kwa kujitoa juu yangu, kwa muda wao. Mungu azidi kuwabariki sana.
Asante sana. Je, ni neno gani ambalo unakumbuka la mama yako ambalo anakuonya na kweli hilo umeshika hata unapoenda kwenye ndoa yako unatamani ukalitekeleze?
Nimshike Mungu, yaani nipende kumtumikia Mungu na kumheshimu mume wangu.
Asante sana. Swali la kizushi kidogo, ni jambo gani lililokusukuma mpaka sasa kufikia hatua ya kutaka kuolewa?
Upendo
Je, kulikuwa hakuna upendo awali au umejitokeza tu ghafla huku umesema niolewe?
ulikuwepo tangia muda mrefu, ilikuwepo ni ahadi ya mwaka huu kwamba lazima itimizwe. Kufikia malengo.
Asante sana. Asante sana. Je, unamwahidi nini mume wako mtarajiwa katika maisha yenu ya ndoa mnayoendea?
Cha kwanza naahidi kumuombea, cha pili kumheshimu, kumpenda, kumjali.
Basi imetosha hivyo tu. Je, asante.
Na kuwa na umoja na yeye.
Asante. Katika shughuli zako za kila siku au za shughuli za kibiashara, huwa unafanyaga shughuli gani sana?
Mimi nafanyia M-Pesa.
Unafanyia M-Pesa, una kibanda cha M-Pesa.
Ndio.
Kwa hapa naweza sema hata unitupe 10,000 hivi saizi hapo unaweza ukanipa, inaweza katokea neema.
Hela. Nakuswalia.
Asante sana. Na mume wako anajishughulisha na nini hasa?
Yeye ni mpambaji afu na dereva bodaboda.
Okay, ni mpambaji.
Ndio.
Asante sana. Jamani mabinti, mwe mnajishughulisha. Mbona binti hapa anajishughulisha, anafanya majukumu ya M-Pesa. Ndio maana hata mume wako sijui kama je, alikuchungulia kwa namna gani? Yaani ambapo mkakutana na mume wako ni sehemu gani sana? Yaani huko M-Pesa unamrushia hela au?
Alikuwa ni mteja wangu. Namrushia hela kila siku dei, hivyo ndio ikaanzia hapo.
Okay, asante sana.
Ule uaminifu.
Tuwe wafanyaji kazi, tuwe wafanyakazi wa mabinti na wakaka. Mahali popote Mungu anaweza kukuletea mchumba. Sasa huyu kazini kwake tu anafanya kazi, amefanyia kazi kwa uaminifu. Hatimaye process imeanza hadi siku ya leo umetuona tumesimama hapa na tumetoka nyumbani kwenye sherehe kama mlivyoona. Hakika mwe wafanyakazi, msiseme nataka mwanaume mwenye magari afu wewe ufanye hata kazi unachota tu maji nyumbani. Mwe wafanyakazi sana. Asante sana. Labda neno la mwisho la kuambia amini wanakamati ambao wamekusapoti kwa namna moja ama nyingine, na ndugu na jamaa. Malizia hapo.
Mimi sina neno la zaidi ya kutoa shukrani zangu kwao, na pia nawaombea Mungu azidi kuwazidishia muda waliojitolea na majitoleo yote.
Asante sana. Kaswali kingine kadogo kabisa, mume hapigwi wala mke hapigwi. Sasa wewe wakakupiga, utafanyaje?
Hawezi kunipiga.
Imetokea sasa, ndio amekupiga sasa. Umetokea kwa ugomvi nyumbani mbili tatu, unafanyaje?
Tuna solve.
Mnasolve kwa njia gani?
Ya sisi wenyewe tunajua tufanyaje.
Asante sana. Ni mjanja amesema tunasolve sisi wenyewe, tunajua tufanyaje. Hatuendi kwa balozi, shangazi, mjomba na sisi wenyewe tunajua tusolve kwa namna gani.
Basi asanteni sana kwa kutusikiliza Wajumbe Studio. Mwe nasi katika